Mazingira ni sehemu ya kitega uchumi, lakini kwenye halmashauri yetu miaka nenda rudi, usafi wa mazingira imekuwa ni sehemu ya huduma ya jamii. Tunasimama hapa tunaomba hela za kwenda kusafisha maeneo, lakini mbona utaratibu ambao unatumika katika halmashauri nyingi ni wa kubinafsisha kazi zile. Mtu anapewa kazi, anaenda kuchaji wale watumiaji kama ni eneo la soko, watu watachajiwa kulingana na huduma wanayopewa pale ya usafi, lakini yule anayefanya huduma ile na yeye atalipa kwa halmashauri fedha kidogo kwa biashara ile anayoifanya. Kwa maana nyingine ni kwamba hata kusafisha mazingira ni biashara ambayo inaweza kuingizia halmashauri mapato, lakini hatujaitumia na sijaona ni kwa nini hatutengenezi mpango wa kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya sasa, badala ya kutumia hela tunayokusanya kidogo, na yenyewe yawekewe watu ambao watafanya usafi kwa kuwachaji wale wanaotumia maeneo yale, na wao tutawalipisha kwa ile huduma wanayoifanya. Kwa hiyo tutakuwa tumeingiza tena hela badala ya kutoa hela. Hili swala ni la muhimu sana na naomba tulishughulikie, tusiwe tunalizungumza tu tunaliacha. Wenzetu walishaachana na mambo ya kulipa hela za kufanya usafi, badala yake wanaosimamia kufanya usafi ndio wanalipa kwenye halmashauri zao kama mapato ya halmashauri, ili tuliangalie. Lakini pia kuna ule usafi ambao unafanyika kila mwisho wa mwezi. Sasa ule usafi mimi naona kama ni jambo limefifia sana siku hizi, halitekelezwi. Watendaji wetu wa vijiji na kata hawana habari nalo tena, limebaki kama lipo lipo tu, lakini halitekelezwi. Lakini tunapaswa, lile lilikuwa ni jambo zuri na tunapaswa kulifanyia kazi. Na mpango ule kwa kweli serikali yetu imeutoa Rwanda, na mimi niseme kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao wenye viti wa halmashauri ambao tulikwenda Rwanda kujifunza mpango ule. Tuliporudi tukatoa mapendekezo kwa serikali, mpango ule ukaanza. Kwa hiyo mimi sioni ni kwa nini mpango ule usiendelezwe, na siku hizi upo tu lakini hautekelezwi. Lakini ilikuwa ni mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi kwenye nyumba tunazoishi, maeneo ya miji yetu inakuwa misafi. Lakini tumeuacha tu mpango upo kwenye makaratasi, lakini kiutekelezaji haufanyiki.
Shukuru. Kwa jina ninaitwa Elina Charles, ni diwani mwanamke. Nina mchango wa jumla, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia nikichangia hoja ya usafi wa mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti, mnada wetu wa Nyamaguku kwa kweli hauna hali nzuri ya usafi. Wananchi wanaokusanyika pale kwa kweli mazingira yao sio salama sana, kwa sababu anaweza akaenda mtu mzima, lakini baadaye akarudi amepata hata magonjwa ya mlipuko. Nikiwa na shauri kwamba sasa watu wengine wameshajiongeza kwamba sasa kuna watu wanaofanya usafi katika mazingira hayo, lakini pia wanakuwa na wale wafanyabiashara na mazingira rafiki. Inapofika jioni, kuna mtu anafika anatoa shilingi 500 500 kwa ajili ya usafi. Wale wanaofanya usafi pale wanalipwa. Unakuta tukiingia Nyamaguku pale, na mimi naye ni mfanyabiashara, ninatafuta mfagio wa kufagia. Kuna vinyesi pale, kuna mbwa wamekunya, takataka ni nyingi, yani mazingira sio rafiki kabisa. Kwa hiyo inanibidi mimi nitafute mfagio nifagie pale ninapofanyia usafi na shughuli ziendelee. Kitu ambacho angepatikana mtu basi aliyefanya usafi pale, ikifika jioni mimi nampa 500 na maisha yanaendelea. Mambo mengine tujiongeze, tusiendelee tu kulaumiana, tunajua vyanzo vya mapato ni vichache, tutengeneze mazingira.
Niungane kipekee sana na Mheshimiwa Machiwa kwenye baraza la taarifa za kata. Kuna jambo tumelimisi na linadidimia, ili la usafi wa mwisho wa mwezi. Wengi tunaleta hapa taarifa barabara zetu, TARURA wajazihudumia na nini, lakini hii ni sehemu ya muhimu sana ya kuleta muonekano. Mimi ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia baraza la taarifa za kata, ili baraza litoe azimio, kwa sababu ni swala ambalo limeachwa makusudi, ni swala ambalo ukienda mjini ni sheria. Siku ya mwisho wa mwezi ukienda Tarime, ukienda Mwanza, hawafungui mpaka saa 4. Sisi halmashauri yetu tumekanyaga hii sheria na ifanyi kazi. Tunapaswa mabarabara, hata mapitio ya holi zile, watu vitongoji, kijiji, watu wanaamka na mapanga wanafyeka, hata kama pikipiki inatoka kule, watu wanaona vitu vinaenda vizuri, mazingira yanaboreshwa, ili kuonyesha uhai wa halmashauri hii. Mimi niombe kupitia baraza lako tukufu, baraza la taarifa za kata, ikipendeza.
Changamoto. Tuna changamoto ambayo ni sugu kwenye soko letu la Uchuna. Wafanya biashara pale wanahangaika miaka nenda rudi, hawana choo. Kwa hiyo pia inawawia ngumu sana na wanakwepa hata kulipa mapato kwa ajili ya halmashauri yetu ya ndani. Tunaomba hili lifanyiwe kazi, limekuwa sugu na wananchi wa kata ya Nyabirongo na kata zingine wanaofanya biashara pale, wakiwemo wananchi wanaotoka katika wilaya ya Tarime. Choo ni shida sana na liangaliwe kwa macho mawili. Tumehangaika sana na hili swala kwa miaka 5 niliyokuwemo humu na mpaka sasa bado linaendelea kuwepo. Naomba.
Kuna tatizo. Lakini unapolalamika au madiwani tunapolalamika, kuna uwezekano mheshimiwa, tumekosa kitu kimoja kidogo ambacho tunaweza tukaita afya ya akili, na ndiyo maana tunalalamika kila wakati, kila sehemu ukisikia afya ya akili, kuna uwezekano, ndio maana watendaji kama ulivyotoa mfano wa Kisumu, kuna uwezekano kamati hiyo walikosa kidogo afya ya akili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalalamika mapato kila wakati. Kuna uwezekano tunafanya kazi ngumu sana, lakini tujipongeze kwamba mwaka 2022 tumevuka lengo kwa kuwa na zaidi ya 100%, lakini bado tunalalamika. Kuna uwezekano tumejitahidi sana kwa nguvu nyingi, lakini bado tunapungukiwa na afya ya akili ili tufikishe kwenye yale tuondoe malalamiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalize kwa ushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazungu wanakuja Tanzania kwenye mbuga zetu na hoteli zetu kurekebisha afya za akili. Wanatoka mbali sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia hapa Rorya, bajeti ya pesa zetu hizi ambazo tunasema hata jana tulilalamika tumepigwa, tumepigwa. Kuna uwezekano tujapigwa, ila tumekosa uelewa wa afya ya akili, ndio maana tunabaki kulalamika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri jambo dogo tu. Kulingana nilivyoelekeza kwenye idara ya afya kwamba hapa hawajakagua lakini tunakaa. Kuna uwezekano na yeye amekosa afya ya akili ya kutushauri vizuri ili angalau tuende sehemu ambayo tunaweza tukaendelea na afya zetu za akili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kushauri. Kesho tuna baraza la madiwani. Mapsa Hotel ina ukumbi mzuri sana ambayo tunaweza tukakaa na kurekebisha afya zetu za akili kupitia pale hoteli yetu. Ni hoteli ya Rorya ambayo imejengwa kisasa, ambayo wengi wanatoka hata Mwanza, wengine wanatoka Arusha.